Is being shaken too much.
Kama vile pikipiki inavyokuwa inazunguka inachimba.
The way the motorbike can be roll and they have that shaking.
Sasa
Now,
wanajiuliza nini hiki sasa?
they're asking themselves, what is happening?
Tunajua huyu mtu ni mgonjwa.
We know this man is sick.
Na wakati huo kama unavyoona kamwili kangu ka tafadhali nipandishe kwa kidogo.
And that body looked the way it was now.
Sasa nimeisha zaidi.
So it was so slim.
Nimeisha zaidi.
It was so slim.
Na nimekuwa mweusi kupindukia.
So, and he was
Nimekuwa mweusi kupindukia.
a black so much.
Sasa kukatokea na mchungaji
So it came one preacher.
anapita pale, akakutana na halaiki iliyokusanyika mahali pale.
He was passing by. And he met the whole crowd that had surrounded the place.
Kila mtu ana ushuhuda wake,
Everybody has his own testimony.
alivyoona, anavyoona kinachoendelea.
The way he saw, the way he is seeing, whatever is happening.
Anaambiwa gusa na wewe pale.
And he is told, go and touch.
Ukigusa mahali pale, ukimgusa tu unapigwa na anguka karibu.
When you just touch it, when you touch him, you are being hit with a shock.
Na hicho ndicho kilichotukutanisha mahali hapa.
And this is why what has made us to meet here.
Hiyo inaelekea saa 12.
It is almost 6 in the evening.
Na yule mchungaji alikuwa ni kazeezee hivi.
And that man of God was a bit old.
Akajaribu kunigusa.
And he tried to touch me.
Aliponigusa,
When he touched me,
yeye hakupigwa shoti.
him, he was not hit by that shock.
Akasema, yani watu wazima wote mko hapa na wazee mnaongea uongo.
And he said, all the people here, you are liars.
Mnasema ukimgusa unapigwa shoti. Mbona mimi nimegusa hamna?
You are saying if you touch him, you are hit with a shock, but me are not hit.
Wakasema acha na sisi tuguse sasa.
And then they said, let even us try.
Alipogusa ali baada ya pasta mwingine
When the other people just tried to touch, he was hit with a shock.
akapigwa shoti. Akarudi akagusa yeye.
And he came back and touched himself.
Hakupigwa shoti.
He was not hit with that shock.
Wengine nao wakafuatia wakapigwa shoti.
Other people followed. They were hit with the same shock.
Yule mzee mchungaji akatambua ni nguvu ya Mungu, akatambua ni nguvu ya Roho Mtakatifu, akatambua ni nguvu ya Pentekoste, akatambua hapa ni kuzaliwa kupya.
That man of God, and he knew this is the strength. He said this is the power of the Holy Spirit. He said this is the power of the Pentecost. And he said this is a newborn again.
Mzee akarukaruka, mzee akafurahi, akasema nawaambiaga kwamba kuna kuokoka.
And the man of God, and he was happy. He said, I tell you, that is born again.
Akasema nawaambiaga kwamba kuna wokovu.
I will tell you, there's salvation.
Huwa mnanidharau. Leo Mungu amejidhihirisha.
God has
Leo Yesu amejidhihirisha.
God has
Kama mwanaume aguse mahali pale, mama Jasiri aguse mahali pale.
And they said, everybody could touch here.
Wakanyamaza wote.
And they were quiet.
Akasema, Bwana, nimekuona
And he said, God, I've seen your heart
kwenye eneo hili,
in this place.
naamini ya kwamba watu watafunguliwa.
I believe people will be set free.
Akasema,
And he said,
kwa kuwa wewe Roho Mtakatifu
because you are the Holy Spirit, because you are obedient, and you are faithful.
ni mtiifu, ni mwaminifu. Ananielezea yeye,
And he is explaining to me.
ananielezea yeye, wananielezea ndugu zangu, wananielezea ile jamii
He is explaining to me himself. My brothers are explaining to me. They are explaining to me that the whole crowd, whatever he said,
alichosema. Akanirudia, akaniwekea mkono,
he came and laid his hand on me.
akasema, nyamaza katika mtu huyu,
And he said, this, keep quiet in this man.
watu wamekujua,
People
watu wamekuelewa.
have understood you.
Basi kule kuzungumza kwa lugha
So whatever you're speaking in strange tongues,
kukakata, kukanyamaza.
it ceased immediately.
Akaanza kuongea na mimi.
And he started speaking with me.
Akiongea na mimi, ninamwambia kizungu cha Ulaya ya tano.
When he was speaking with me, and he was speaking about the
Yaani sielewi kuzungumza sasa.
I don't understand to speak now.
Nazungumza vitu vingine.
I am speaking some things that nobody else is understanding.
Akarudi tena akasema,
He came back and said,
Bwana, naomba umfungue ulimi wake
God, I pray that you may open our tongue so that we can understand one another.
ili tuelewane. Huku mzee amejaa furaha,
So the man of God is very happy.
huku wazazi wangu wanashangaa
Even my parents are being worried.
ni nini kilichotokea
He's very excited.
Basi sikuweza kuongea.
So I could not speak again.
Akaomba niende naye kwake.
He beseeched that he may go with me.
Wakanibeba kwenye baiskeli wakanikokota.
He carried me with his motorcycle to get to his and he went to his church.
Wakanipeleka kule kwake kanisani. Kanisa ni la majani.
The church is being made of steel.
Limesimamishiwa nguzo za miti.
It has only the foundation that is made with wood.
Yaani hilo jengo liko hivyo.
That is look pathetic.
Nikawekwa humo.
I was thrown inside.
Sina nguvu hata ya kula.
I don't have the strength to eat.
Nikaendelea, hakuna kuombewa tena hapo.
I am not talking anymore there.
Nikalala hapo.
I slept there.
Kukacha asubuhi, akaja kuongea na mimi.
And when they reached the morning, he came to speak with me.
Akakuta kumebadilika kidogo.
He said, he saw that there is a little change.
Naongea kidogo kingine kieleweki.
I'm speaking something small that is understanding, the rest is not understandable.
Akaendelea kumsihi Roho Mtakatifu.
He continues beseeching the Holy Spirit.
Ilichukua takribani muda wa siku 7.
It took 7 days.
Ndipo Bwana akawa amenibadilishia.
And that's when the Lord changed me.
Ndipo Bwana akanipa sasa wito.
That's when God gave me the saying.
Ndipo Bwana akaanza kuzungumza kwa ajili ya kazi yake.
Now when God started speaking about it,
Sasa muda huo nikaanza kuona.
now I started seeing.
Mpaka leo nafikiri unaniona nina jicho kama ngumi yako.
And even today you can see I'm looking at you.
Sasa ninamhubiri Yesu Kristo.
I am speaking about Jesus Christ.
Sasa namtangaza Kristo ni Bwana.
I'm speaking about Jesus the Lord.
Sasa ninaisema nguvu ya Roho Mtakatifu.
I'm speaking about strength of the Holy Ghost.
Sasa ninaisema nguvu ya uamsho wa Pentekoste.
I'm speaking about strength of the Holy Ghost.
Sasa ninaifafanua Pentekoste ilivyo.
I have known the power of Pentecost.
Hata wewe leo
Even today.
mhubiri tangu juzi, tangu jana na leo amesema utazaliwa upya.
The Holy Spirit is saying you'll be born again.
Hivyo ndivyo